Ndio? Zaid ibn Haritha ni historia ndefu, nataka nigusie tu hapa ili twende pamoja. Aliletwa pale Maka, akauzwa kwenye soko la watumwa. Mtoto wa kaka yake na Khadija bintu Khuwailid akamnunua, akampa zawadi shangazi yake Khadija bintu Khuwailid. Khadija wakati huo lam yakun Muhammadun nabiyya, mtume hajawa mtume bado. Khadija kwa mapenzi ya mumewe naye akamzawadia mtoto huyu kijana wa miaka 8, Zaid ibn Haritha. Hajulikani sasa Haritha wakati ni Zaidi. Mtume akampa zawadi hii mumewe, yani manake Mtume Muhammad. Mtume baada ya kupewa akamwachia huru, maana ameuzwa kwenye soko la watumwa kama mtumwa, yani sawa na alivyokuwa Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf baada ya kutolewa kule kwao Kanaani alikuja kuuzwa Misri kama mtumwa, sawa si sawa? Lakini hakuwa mtumwa. Sasa mtume baada ya kumpata huyu Zaid akawa amemwacha huru, hakuona kama ni jambo linalopendeza na la haki kwa mtu kumfanya mwenzake kuwa mtumwa. Bado hajawa mtume, ni mtoto mdogo huyu Zaid. Sasa kihistoria wanasema, nimekuambia kwenye lile swali la kwanza kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu anapotaka kuleta amri anaileta amri ile kwa sura ya maelezo, ni kwenye jambo ambalo tayari lilikwisha tekelezwa kabla ya agizo lenyewe. Mfano haji, nimekutajia ile aya walillahi ala nnas. Kwa hiyo hata kabla mtume hajapewa utume ilikuwemo musimul haji, yani utaratibu wa ibada za hija zilikuwepo zinafanyika kabla mtume hajapewa utume. Sawa sio sawa? Eh? Kwa hivyo watu wa kutoka kwao na Zaidi ulipofika msimu wa haji wakaja Maka. Zaidi akawatambua watoto wa ami yake na wao wakamjua, wakamwambia aisee, tena baba yako kahangaika sana kukutafuta. Bahati nzuri tumeonana na hii safari tutakaporudi tutarudi wote. Sawa. Zaidi akamwambia hapana, tayari mimi huku nimepata baba bora kabisa na sina nilichopungukiwa kwa kuwa mbali na baba yako. Kwa hiyo mkirudi nyumbani mpeni salamu baba na mwambie niko buheri wa afya. Waliporudi sasa, huyu mzee baba yake na Zaidi akafunga safari, kasikia mwanae yuko Maka, kaja yeye na ndugu yake wakaulizia mpaka wakapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Walipofika wakajitambulisha na wakamwambia, tumesikia juu ya tabia yako njema na hatukuwa na mashaka juu ya usalama wa mtoto wetu kwa sifa nzuri tulizozisikia katika mji huu, lakini anta ta'lamu makana alwalad fi qalbi abi, lakini wewe Muhammad unajua nafasi ya mtoto katika moyo wa baba yake. Ingalikuwa sio hivyo tusingemchukua mtoto wetu. Tunachokiomba kwako, tuambie gharama au fidia kiasi gani ili tukulipe kwa kipindi chote ulichokaa na mtoto wetu, halafu turuhusu tuondoke naye. Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika Uislamu kuna zile wanasema haki saba za msingi, si ndio? Haki saba za msingi, haki saba. Haki ya kwanza katika hizo haki wanaita hakul haya, haki ya kuishi, kwamba ni haki ya msingi inayopiganiwa na Uislamu, sawa? Inafahamika haki ya kuishi, la taktulu nafsa allati harrama Allahu qatlaha illa bilhaq. Inafahamika kwamba ni haramu haramu, na ni katika madhambi makubwa mtu kuua nafsi isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo Uislamu umeilinda haki hii ya kuishi. Halafu kuna kitu anaita hakul hurriya, ni ile haki ya kuwa na uhuru wa maamuzi. Yaani niseme hapa, utakapokwenda peponi itatokana na uchaguzi wako na uhuru wa maamuzi yako uliyoyachukua duniani, na utakapokwenda motoni pia utatokana na uamuzi wako huru, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sijui sawa? Ameweka njia mbili, akaeleza njia hii ya kulia, sawa, utakapoifuata kuna mazuri haya, na njia hii ya kushoto utakapoifuata kuna madhara haya na matokeo yake ni haya. Sijui sawa sawa, tuko pamoja? Kwa hiyo ile hakul huria Mtume akaitumia hapa kwa Zaidi, kama tuko pamoja sijui. Akawaambia wale wazazi wake, tumwiteni Zaidi. Tukimwita Zaidi hapa, halafu tumpe ile haki ya kuchagua. Kama atakuchagueni nyinyi kwenda na nyinyi nyumbani, sihitaji fidia wala sihitaji chochote kutoka kwenu.
Na kama atanichagua mimi kubaki nami, sina chaguo jingine zaidi ya aliyenichagua. Ndio Mtume aliwaambia wazazi wake. Kwa alipoitwa Zaidi na kuulizwa, je, Zaidi akainama, alipoinuka machozi yakimbubujika, akamwambia nimekuchagua wewe ya Muhammad. Yani Zaidi akamchagua Mtume kubaki naye kuliko wazazi wake. Hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamshika mkono Zaidi pamoja na wazazi wa Zaidi mpaka kwenye Al-Kaaba, wamejaa Makuraishi, akawaambia ya maashara Quraish, enyi Makuraishi, kuweni mashahidi, anna Zaida ibni yarithuni wa arithu, kwamba enyi mashahidi, nyie Makuraishi mwe mashahidi, natangaza rasmi kuanzia sasa kwamba Zaidi ni mwanangu, atanirithi na nitamrithi. Kwa hiyo Maka nzima huyu Zaidi akawa anajulikana kama Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, mpaka ilipoteremka, nadhani kama sijapoteza kumbukumbu, kama si aya ya 4 au ya pili ya suratu Al-Ahzab, ma ja'ala Allahu ad'iyaakum abna'akum ud'uuhum liismi abaihim. Sijui kama unafahamu aya hii kwamba Mwenyezi Mungu hajajalia hawa watoto wenu wa kupanga, hawa watoto wenu wa kuwaasili ni sawa na watoto wenu, waiteni kwa majina ya baba zao. Kwa ndipo Zaidi akawa anaitwa kwa jina la baba yake Zaidu ibnu. Lakini mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nakwenda kwenye nukta yenyewe ya hekima hii ya pili. Akaamua Mtume amuozeshe Zaidi mtoto wa shangazi yake, mtoto wa Zainabu bintu Jahsh. Sawa? Zainabu bintu Jahsh, mtoto wa shangazi yake Mtume, na alikuwa na kaka zake wawili, mmoja Abdallah ibn Jahsh na mwingine Ubaidullah ibn Jahsh. Yeye alifanya ile hijra ya kwanza kuja Habasha. Sasa kitendo cha Mtume kutaka Zaidi amuoe Zainab, familia kwa maana ya huyu muolewaji mwenyewe na familia yake ikaweka pingamizi kwamba haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Zaidi amuoe Zainab. Na sababu ya msingi haikuwa ni sababu ya dini, bali ni zile sababu za kibaguzi. Sijui naeleweka vizuri. Zaidi anayemjua hapa Maka nani? Mtu kaja kama mtumwa tu hapa, si wewe? Yaani ule utamaduni hata leo upo. Kuna makabila hayaoleani, kuna mikoa wewe hupaswi kwenda kuoa. Kuna kabila sisi kwetu hapa, na nafikiri miji mingi, hata Usukumani, Wanyiramba walikuwa hawaoi kwa Wasukuma. Msukuma kuolewa na Mnyiramba ni aibu. Na sababu kuu ni kwamba Mnyiramba kafanya kazi na katumika kama mtwana kwa Wasukuma, kama ambavyo mpaka leo ni ngumu sana, ni ngumu sana Mswahili wa kawaida mimi hivi, kuna makabila siwezi kuruhusiwa kuoa. Sawa sio sawa? Hata kwetu pale Kigoma, Muha alikuwa haoi kwa Mbwari wala haoi kwa Mmanyema, kwa sababu Muha kafika Ujiji kama mtwana, kazi yake kwenda kukata vigazi na kukata nyasi kwa ajili ya kuwezekea nyumba. Utamaduni wa watu waliotumika kwenye kabila jingine huwa ni haramu kuoa kabila hilo. Naeleweka lugha yangu? Ndio sababu ya msingi iliyomfanya Zainabu akatae. Huyu si kama mtumwa tu, atamuoa mwanamke wa Kikuraishi, nani anakujua? Sijui naeleweka vizuri. Mpaka ikateremka aya, si ndio bwana, inayosema makana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra. Inamaliziaje? Aha, haiwi na haitakiwi kwa Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke, Allah na mtume wake wanapokuwa wamepitisha amri au hukumu ya jambo, halafu Muislamu awe na hiari kwenye amri ile, si ndivyo aya inavyosema? Kwa hiyo baada ya kuteremka aya hii, kwa kinyongo na kwa shingo upande, Zainab akakubali kuolewa na Zaidi. Sijui sawa? Kwa kuwa aliolewa kwa kinyongo na si kwa mapenzi, mahusiano yakawa mabovu sana ya ndoa, mabovu sana, mpaka ikafika mahala ikawa hakuna namna, na salama na suluhisho ni Zaidi kumwacha Zainab. Ukisoma Qur'ani nzima, ukisoma Qur'ani hakuna jina la sahaba limetajwa, ila jina la sahaba mmoja tu. Yaani Abubakar si ndio wa karibu ya Mtume sana, Thani yathnaini, lakini hakuna jina lake Abdallah ibn Quhafa au Abi Bakr halimo, ila utaambiwa tu aya hii imeteremka kwa ajili ya Abubakar, sio? Lakini jina hakuna.
Wala wale masahaba wengine watukufu watatu waliobaki hakuna ila jina la Zaidi. Na ndio hapa napozungumzia hii sababu au hekima ya Mtume kuvunja mila ya kwamba mtoto wa kupanga ni sawa na mwanao wa damu, maanake huwezi kuoa aliyekuwa mkewe. Sasa Qur'an ndio inasema hivi, falamma qada Zaidu minha watara zawajnakaha. Pigia mstari. Nilikwambia mwanzo Mtume alioa mwanamke mmoja, wengine ama alipewa amri ya kuwaoa, sio kwa matakwa yake, kwa sababu hili lilimletea aibu Mtume na alihisi fedheha na akaogopa watu, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkaripia, atakhsha nnasa, si ndio? Kwenye aya hizi zinazozungumza hivi, wewe Muhammad unaogopa watu, Mwenyezi Mungu ndiye anayepaswa kuogopwa zaidi. Sasa Qur'an nasema.